Methali sura yake ya 6 mstari wake wa 2. Amen, amen. Kwa wale wasionifahamia, jina yangu Albert Byenda Mzee. Ninatokea Congo DRC, maeneo yanaitwa Bukavu. Tusimame sasa tusome Methali sura yake ya 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Gusa mkono ya mtu mmoja, mwambie umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie hange na maneno ya kinywa yako. Amen, amen. Shangilia sana kwa makofi. Nataka fundisha kitu. Nafundisha kabisa. Hii neno inasema acha kulia, anza kukiri. Mwambie jirani acha kulia, anza kukiri. Ule hakutaki geukia mwingine, mwambie acha kulia, anza kukiri. Weka mkono juu, sema nitaacha kulia, nitaanza kukiri. Hebu shangilia Bwana kwa makofi vizuri. Sikia nikufundishe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunajifunza kwa nini mimi? Pourquoi moi seulement? Why me? Si ni vile. Na hii nilikuambia ni swali nzuri ya maana itakuongoza kufanya maombi inayofaa. Wakati utaanza jiswali kwa nini mambo yako haiendeki, ni pale utaanza jua namna gani utaomba. Kwa sababu kila swali ya mzuri lazima ipate jibu. Amen, amen. Kama unataka omba, swali zuri hili kujiuliza kwa nini mie. Amen, amen. Na unapoanza kujiuliza kwa nini mie, kwa majibu ya Mungu itaanza kuya kwako. Na zile jibu njoze utaanza shughulikia na kuombea. Na hapa niko nakufundisha ni siri za kabambi sana. Utakuwa tofauti kwenye maisha yako ya maombi. Nilikuambia moyo wako ukiwa na vidonda hauwezi kuona majibu ya Mungu. Mtu ananisikia? Moyo wako ukiwa na vidonda hauwezi kupokea majibu. Lakini pia jana tukaanza sema maneno unayoyakiri yanaweza kusababisha unateseka. Maneno iko na nguvu sana kiasi kwamba ukijua hii vizuri utaelewa kama wewe unaweza geuka mchawi wa maisha yako wala ukageuka nabii wa maisha yako. Kuna nguvu sana zinaikala kululimi yako. Ndio maana kila unachokikiri pashwa tokea.
Inapaswa tokea. Kukiri ni kulapa. Nani ananisikia? Kukiri ni kulapa. Yaani mtu akitosha maneno mkinywa yake, iko anafanya kilapo. Hakuna dunia bila langage. Ndio maana angalisho wakati unatosha maneno mkinywa yako. Maneno yako inaweza kuwa chanzo cha watu kukupiga vita. Lakini pia maneno yako inaweza kuwa chanzo cha shetani kukufuatilia. Dunia haiwezi kugombanisha kubia kusikia. Unanielewa? Sasa kama watu wanaweza sikia habari zako kupitia watu wengine, sawa, lakini kinywa chako ukilinde sana. Mimi naomba Mungu aweke malaika mlinzi kwenye ulimi wako, kwa sababu pale njo kuko vitu. Unajua, nilikuwa nafundisha vijana nikamwambia kuna mambo tatu ambao kinywa chako hakitakiwi kuongea na mtu yoyote hapa kudunia. Nataka nikwambie, kuko maneno yenye mtu yoyote hatakiwi kujua. Nasema mtu yeyote hatakiwi kujua. Mke wa ndoa ni mwili, si ni vile? Ukiwa na ndoa ule ni mwili yako, ni sehemu yako. Lakini watu kawaida wataki kujua. Cha kwanza, hakuna mtu mweko na droit kujua hali yako ya kupendwa wala ya kukataliwa. Kwa nini unatuadisia walikukatala? Zile ni habari zako za kuweka kwenye kabati ya moyo wako. Bakupige mwako, weka pale. Hakuna mtu mweko na droit kwa situation amoureuse iko namna gani. Ni maneno tu hii niko nakufundisha. Lakini pili, hakuna mtu anaruhusiwa kujua kipato chako kiko namna gani cha pesa. Ni vitu viko personal. Ushike milioni 7 ni ya kwako wewe, unamsumulia nani? Na kwa nini unamsumulia? Maisha yako ya mapato hairuhusiwi kujulikana na mtu yoyote. Kwa hiyo kama kuko mtu mwanakuheshimia, jua hai kama uko na madeni. Ukimwambia sai kama ile nyumba iko yako walikuachiaka, tutaanza kudharau wewe. Ambia jirani usiseme maisha ya pesa zako bwana, ibakie kiza. Kitu cha tatu kenye mtu yoyote haruhusiwi kujua ni mpango unaofuata. Mpango unao. Maana mtu anaona uko unajenga, anakuambia apre kujenga utafanya nini? Unasema nafikiri apre hapa ndatulia tu. Japo najua baada ya hapa kuna kitu kingine. Kuna mtu anaweza shindwa kukupiga kwa kitu kilikuwa unafanya, anaanza kukutangulia mke utafanya. Maneno iko na nguvu sana kiasi kwamba hata ulimwengu ya mapepo haiwezi kukushambulia kwa kile ambacho haikusikia. Hivi mnajua kwa nini Biblia inatufundisha kuomba kwa lugha? Tunaomba tukinena kwa lugha. Hatuombe tukinena kwa lugha kuonesha kama sisi ni watakatifu, kuonesha kama tumejazwa sana, kuonesha kama tuko kiroho kupita kila mtu. Hapana. Tunaomba kwa lugha kwa sababu moyo wetu unahitaji ambayo kinywa hakitaki kuongea kwa lugha ya kawaida. Lakini tukiomba kwa lugha, basi mbingu peke yake zinasikia huyu mtu anaongea kitu gani. Ubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana katika jina la Yesu.
Nilikuwa nasema barikiwe na Bwana katika jina la Yesu. Basi nisikilize. Wakati unaanza jifunza kukiri, ile njo kitu kikiremplace machozi. Acha kulia, anza kiri. Angalia hapa haraka haraka. Shetani, huyu shetani huyu yuko na akili. Shetani hakuwe mjinga. Roho banamuwaziaka. Waporo banawaza shetani ni duru moya hivi. Oh, tulamfunyaga kichwa, masikio yake, tunatobola shetani macho. Shetani ana akili kiasi kwamba akitaka kukupiga vita wewe, anapashwa piga kia maana, kiako kia maana. Anajua nikipiga hapa mtu atakuwa mwenye machozi siku zote. Narudilia ili unielewe. Kama ni kwa mume wako ndio kunaweza kuwa machozi yako, shetani atapiga pale ili uwe wenye machozi. Kama ni masomo yako ndio iko na amplere kwa, basi shetani atapiga masomo yako ili wewe uwe mwenye machozi. Kama ni biashara yako inaweza kupa machozi, shetani atapiga pale uwe mwenye machozi. Kwa sababu gani anataka tulie? Shetani anajua kama kulia kuna kuzuia kuamini. Nisikia? Kulia kunafanya nini? Kuna kuzuia wewe kuamini, kuona ile power ya Mungu, kuona ile upako. Yaani machozi inafanya usione kama Mungu anaweza. Na analia kiasi kwamba machozi yake inaanza geuka ya kumlaumu Mungu kuliko ya kumtegemea Mungu. Roho Bwana kueleweshe ninachokiongea hapa. Shetani ana mpango ya kutulia, atufanye machozi imwagike kwenye macho yetu, ili kwamba uchungu ule ukiwa kwenye nafsi utupeleke haraka kusahau ahadi za Mungu. Uchungu ule utupeleke kusahau uchungu ule utupeleke kusahau power ya Mungu, tukaanza kaa kwenye kulaumu Mungu kiasi kwamba mtu akikusogelea anaweza kutana hata hauna tena nguvu za kutangaza Yesu. Contraire, unaweza kuwa hata kwanza ongea tofauti sana, unakuwa contre campagne kwa Yesu. Donc mtu atangeliomba unaanza mwambia hata uombe ae. Donc haviishie kwako, lakini unataka kale kasumu kale kawashike watu wengine. Ndio maana uonapohitaji inaanza kupa machozi sana. Fanya hange, usibakie kwenye maisha ya kulaumu Mungu kuliko kumwamini. Hii mahitaji inayokupa machozi, hange siuwe nguvu za imani ndani yako. Hange kabisa. Hange. Kitu chochote kinatupatia machozi kinaleta pia mambo fulani. Cha kwanza, machozi kivuya ni vigumu msamaha uingie pale. Angalia tu mtu yoyote ambaye waliumiza sana paka kalia machozi sana, msamaha unakosa njia nyepesi kuingia kwa roho yake. Nilikuwa nakwambia hivi, machozi ikivuya kwa maisha ya mtu inamzuia kufanya vitu vya mingi sana. Kwanza, machozi inaweza kukuzuia hata kukamata maamuzi ya mzuri. Manake kuko mtu anaweza anza lia mpaka anasababu kukamata decision ya kumsaidia, na ule ndio shetani. Sasa niko na nani?
Shetani anaangalia apige nini kwa maisha yako ili ikupe machozi, lakini pia apige nini ili ikuzuie kuwaza solution. Unaona vile? Ndio maana kuko mtu hapa anajua kama iko mshomage me haya waza solution. Juu shetani anaweza penda akupige, non seulement upigwe mena uzubali, usione njia juu utoke pale. Ndio maana kuko mtu anajua niko single, lakini hayawaza nifanyake nini nitoke hapa. Kuna mtu anajua kweli mie niko mwenye shida ya hiki na hiki, lakini shetani anamwambia ubakie tu najua, lakini usiwazake solution inaweza tokea wapi. Acha niombe kila kilichofanya uzubae kitoke kwenye akili yako, kitoke kwenye macho yako, kitoke kwenye uwezo wa kuona, uone mbali na ufanye kazi kubwa katika jina la Yesu. Si mtu mwaseme amen, afanye vitu aseme. Sema amina. Mfano, shetani anaweza ruhusu nyumba ilungule. Mesa nyumba yako inalungula, haishie pale shetani, na anakupatia tu ulie, lakini usiwaze kuleta mai ufanye nini? Ndio wakia tu nyumba yangu maraba stetika, mukoshi we, mukoshi. Shetani anasema wow, mimi napenda ubaki mkale kama mchezo tu pale. Lakini solution isiingie kwenye akili yako. Ndio maana kama iko mkambi mu distraction. Haya pata hata salamu sika. Shetani anambia bakia tu mkale uzubae pale, lakini usiwazake solution. Unaweza nipandishia sauti kidogo? Unaona iko chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mkono juu, ambia Mungu nipe solution ya problem yangu. Na njoo vile kuko watu wanabakia kulaumu kuliko kutafuta solution. Banabakia kulaumu watumishi kuliko kuangalia neema wanaoibeba. Wanabakia kukondane baraza na mazabao kuliko kuangalia kama mimi naweza ponea mwi baraza. Ni shetani. Sa machozi yote ikikuwa mingi kwe, inakuzuia kuona nguvu za Mungu, inakuzuia hata kuona mbali. Lakini leo nakia kwambia, acha kulia, anza kiri. Nani ananisikia aseme amina? Ona kukiri, kukiri, kukiri njo fungulo ya kukufungulia, kukwambia kama umekubaliwa rasmi kufanya kitu fulani. Kukiri. Pour ton information, mtu anaweza kuwa mbuchawi lakini haiwaki. Utanifuata polepole. Huyawahi ona mtu anamwambia we tunakulotaka unatuniga, tukikuona kwenye ndoto zetu unatushitula sana, lakini sio narudia unasema mbona silogake? Nini kinachoendelea pale? Unaweza pandikizwa amo vitu me havianzaka rasmi mwe juu hauyaweza viitika. Soda hata anamaliza mafunzo yake ya kiaskari, haruhusiwi na hakubaliwi na serikali yake kama huyu ni mwanajeshi, kama hayakiri kwa kinywa chake. Lazima atalapishwa kama mimi ni mwanajeshi naitika kutumikia taifa yangu, nitachunga raia na mali yake. Ile kukiri njo inamfanya rasmi awe askari wa ile nchi. Beba alisoma droit, mnielewa hapa haraka. Mtu anaweza maliza droit na kajistenge kabisa, mais tellement que haya prêtaka serment hayatumika rasmi. Oro masomo ya droit unaweza maliza, lakini kuprêter serment tena inabakia kipindi kingine. Unaanza tafuta pesa, unaanza jipanga mpaka chini ushike bendera.
Useme sasa mimi fulani nakiri kufanya hii kazi, ndasimamia haki vizuri, sitabagua. Ile kukiri ile kitu njo inafanya masomo yalisomaka inapata valeur. Manake naoneza kwa mfiansaye ya 10 ans, mais tellement que hauyakiri hauyaoa. Ndio maana hata watu tukiwafungisha ndoa kanisani tunawalazimisha kukiri. Tunauliza mwanaume, njoo huyu unakiri, anasimama anasema kwa kinywa changu mwenyewe nakiri kama huyu ni mke wa maisha yangu mpaka kifo kitutenganishe. Anasimama anasema nakiri huyu ndiye mume wangu nimemchagua na sikuache baba mpaka kifo. Ndio maana batu wakiachana kuna laana na wafuata, sababu mulikiri. Musikuwa kia lunga na hamtaviwezi. Benye baliwazia kama kulunga ni party ya fashion, muache vile. Walijua kama kulunga ni kuonekana upendeze pendeze, acha ile kitu. Ni kufanya pact. Na juu isikuwe na impact kunyie. Lazima muhimu likiri nini? Ukiangalia mie CD yangu sana niko nafunga ndoa. Mwalikuwa ananifungisha akasema, sema mimi Byenda, nikasema mimi Byenda. Nakupenda mke wangu, sema nakupenda mke wangu. Nitakuwa na wewe, nikamwambia nitakuwa na wewe. Asema katika umaskini, nikamwambia ukiangalia ile video, na nikamwambia mchungaji hapana. Kwa nini umaskini? Nikamwambia hapana, nakatala, sitakiri umaskini kwa maisha yangu, maana sitakuja kuwa maskini kabisa. Nitakuwa tajiri na nitaishi vizuri na huyu mtoto wa watu. Kwa nini umaskini? Kuna tofauti ya katika shida na raha na katika umaskini na utajiri. Shida inaweza pata tajiri. Kontenele yako inaweza toka Dubai inapata shida, ni shida. Lakini hapana. Jia nini tunataka fanya maisha ya kuiga? Usiige kitu na uiki na maana gani? Mimi nikamwambia mchungaji hapana, chama mama ya umaskini hapa mzee. Nakataa, sitakuwa maskini. Oh, batu wanafanyaka hivi na shie tufanye hivi. Mtakufa mubaya. Na hii siku kuna kwa mchezo kengine, bajene bakitaka oa, anakamata yeye mwanaume njo anashuka anapiga magoti. Njo anavalisha bibi bag. Ole wako sasa. Si umeanza shuka we? Si umejishusha peke yako? Sasa saba anaenda kuonea mbunyumba. Usikie sema bali kukamatia madawa. Usiseme bali kutia mchupa tena batakuchanja muyalabelo. Kwa hiyo hautakuwa unajitikisa kwa sababu ni mambo uliyojitakia. Hivi aka kapete kandoa kana kuonesha nini mpaka ushuke? Kwa nini upindue maandiko? Imeandikwa mwanamke ndiye atashuka na atakuwa chini ya uongozi wa mumewe. Inakuwaje wewe mume unaona nini? Juu tuliona bazungu wanafanya monovelas, hizi maseri zitabadanganya. Maisha ya kweli haikwake museri. Vrai life ni ile unaishi kasoja. Byenye unaona museri ni vitu vingine kabisa tofauti na maisha ya kawaida. Bia jirani, acha kuiga, acha kuiga, acha kuiga. Acha kuiga. Acha kuiga. Mwanaume unataka pindua maandiko wewe. Unashuka na nyenyekea. Na wewe kama mwanamke una furaha afu unacheka mkono kamoya hapa ndio. Bila nilivyoliona kuseria novelase na Fatima Gul. Habiko Uganda. Kama mnawazia maisha ya kweli ni ya mfilme, muolewe na Flash. Olewa la Flash. Kola zania maisha ya kweli ni ya mfilme. Ile ni maisha ya mfilme. Mfilme ni kusikilizana. Wanasema tuigize, tupatane tunafanya nini? Afu ona kama Hey, na kuonea huruma sana. Maana unaenda mndoa yenye utaonewa sana. Hautaongea wewe kwenye ndoa yako. Japo mwanaume akipoteza nafasi ya kuwa kichwa, nani mwingine? Hivi unajua kama Mungu alipomuona mwanaume kwenye nyumba yake akamfananisha na Yesu. Yesu akakamata ile picha akasema vile mwanaume anavyosimama kwenye familia yake ndivyo Kristo anasimama kwenye kanisa. Sasa Kristo aliinama wapi mbele? Ni sisi tunamuinamia, tunamsujudu, tunamtukuza, tunanyenyekea. Kama ulifanyaka vya vile, tubu leo na uvute kile kipicha kitoke mulimwengu ya kiroho kisije kikarudia kwenye maisha. Hata we dada, mume wako akitaka kukufanyia vile, mwambie hapana. Wewe ndiye kichwa cha familia. Sasa kama kichwa kinaanza buluzwa chini hivi, tutazala baduru. Juu hiki kichwa kimoja hiki kitatoka kichwa kia ndugu, kichwa kia samaki. Unamwambia hapana, mume wangu, usilaani ndoa yetu mapema. Usilaani ndoa yetu. Ona vile wale wadada hawafurahi vile. Pana kuiga. Kwa leo nimeona kamtindo, kuna nabii mmoja ananyolewa alafu anatia hapa anaitwa nani? Alpha Lukau. Sasa ikaambukia kila jeune prophète, prédicateur, akuwe tu muimbaji. Unajua ule mtu jua atie ile alivuviwa nini? Ana agano gani na Mungu wake? Kwa nini uige kitu? Eske mnajua kama ulimwengu ya kiroho haiulizake wenjo nani? Menaangaliaka titre ulijivalisha. Nisikie. Kuko mtu mwenye anaweza kuwa na pete za original na kuko mtu anaweza pirate pete musoko na anatia. Sasa mshamba ya vita, adui hata angalia ya original ni ya wapi na feki ni wapi, atapiga tu kulingana na kile kianaona. Sasa toka siku lijiita bishop, pepo zinapiga ba bishop zikaanza kukutafuta. Hazitaki kujua kama uko bishop wa wapi, hazitaki kujua kanisa, zinakupiga. Ndio maana usijilangulie vita ya utaweza. Merci Saint-Esprit. Hivi mnajua kekiliuaka Uria? Kekiliua Uria sio Daudi. Kekiliua Uria ni kuenda kuposte haya tumika. Daudi anasema huyu jamaa mumwangalie fasi kwa mtamuweka kwenye masasi kwa natoka sana. Alafu anafika naye anamwambia uende uchezee pale. Kwa nini asingelisema pale? Haikuwake kwangu. Mena akaona ni promotion. Kumbe adui hataki kuangalia kama we njoo ule wala hapana. Inatandika sawa sawa. Mungu akusaidie ujue mipaka yako. Mungu akusaidie ujue mipaka yako. Unapokiri kitu unakitangaza rasmi na kitatokea. Sasa mambo ya kukiri ni mengi. Kwa nini ujikirie madhaifu? Mambo ya kukiri ni mengi. Kwa nini ujikirie machungu kwa maisha? Kukiri ni nguvu za kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hii siri mimi nataka kufundisha hapa. Niko na nani? Okay, nisikilize. Unapokiri, Kiswahili kingine, unatengeneza picha mpya mu maisha yako. Nifuate ndakufasiria pia. Nisikilize. Kuko picha yenye ingaliki mweye ncho maana uyabarikiwa. Kuko image yenye lazima ikutoke amo.
Ujipatie image ingine ndakusaidia. Sema amina. Angalia tu mtu mwenye maaskari, mfano waliwahi uwa baba yake na mama yake. Ule mtu anakomala na picha ya askari. Kwake askari hana image ya mzuri. Ambia jirani, fuata hapa ujue namna ya kutengeneza picha. Sa ule mtu kila akiona askari kutakuwa kunakuwa kamwiba fulani. Yaani kutakuwa kunakuwa kamwiba fulani kanaingia haraka. Kwa sababu gani? Anaona kitu kikishamtengenezea picha ya mubaya. Yaani kuko kitu tukiona pale pale tunaanza ona picha fulani. Ndio maana kuko mtoto naweza mubeba kwa munganga, akiona tu ile blues medical analia, akiitosha anaweza msogelea. Kiutaanza elewa haraka haraka kama huyu mtu ndani yake mmekutengenezwa nini? Picha fulani. Nisikilize. Sasa aussi longtemps picha iko ndani yako, hakuna kinaweza tengemana. Kuko mtu hapa juu ya deception amekamata wanaume mupicha ya mubaya. Paka cha anasema wanaume wote ni maimbwa. Sasa tunamuuliza babako ni rangi gani? Lakini ukitaka kumfuatilia utakutana ni mtu ambaye ameumizwa. Sijui kama tuko sawa sawa. Unanifuata? Kuko washirika besai biko na picha ya mubaya juu ya watumishi. Mkikuwa mnatoa sana mea muone vile mnatolea. Mnasema tutoe juu ya instrument. Kisha instrument yenyewe haikui. Mnakuwa deja na ya watumishi. Bwana tusaidie. Sasa hata kuya mtumishi mwingine mwenye angelisaidia maisha yako, telma amekutana picha yako ya watumishi wote imeharibika, ule nao unaanza wasema huu naye tu ni. Ambia Mungu, tengeneza imani yangu, ondoa picha mbaya ndani yangu. Sasa nikikwambia kiri, kukiri ni kuanza chapa picha ingine. Kuko mtu kwa na picha ya esheke hapa, lazima ivutikane, ajiumbie ingine image ya maisha. Sasa najua picha ina nguvu sana. Mkumbuke mzuri tu, kuko mafilme tulikuwa fa ukiona unailota, sababu iliumba nini? Imetengeneza picha ndani yako. Mu vita yote, mimi nakupa leo siri ya kabambi. Mukila pambano ukishatengenezewa tu picha ya esheki na ujue utashindwa. Aliyeharibu imani yako ni mwenye alikuambia maneno ya kukushindwisha. Alikuwa anatengeneza image ya mubaya. Unaona? So unaona sikulikia mkambi, kuko tu mtu akakwambia, "Yo, mule abatoke mbio." Pale pale akakutengenezea nini? Ukakia deja na picha ya kuya mimi nakia kwa fadiza. Sasa mimi niko nataka ukiri ile picha ya diza itoke, muujiza ingelifanyika pre diza ifanyike hata mudeza. Sema inawezekana. Na ile yote inatokana na kufanya nini? Ambia jirani bali kutengenezea picha ya mubaya. Sema amina. Sema amina. Picha inaletaka boga. Wanifuata? Japo boga kuanza shindwa Ni boga. Boga ikiwa ndani yako, unaanza shindwa na hauyaanza. Juu ya nini? Unaogopa. Kuko watu waliambiwa maneno na kwa sai balisha shindwa foyer na habaya olewaka. Juu ya nini? Maneno imetengeneza nini? Kuko watu hapa katikati yetu balisha échouer Bulaya na habayapafika. Juu ya picha ulitengenezewa. Unapigiwa tu simu na mweko kule nakwambia ya huku hapa maisha nguvu saa ya huku makazi wapi hata hakuna. Sasa unasema niko najiua kunini? Sasa aliye kutengenezea picha mbaya hafai kwenye maisha. Kuko mtu alisha échouer commerce na hayalangula vitu. Juu ya nataka turudie mu tere kabumbu. Joueur saba natafutaka ingia mu maji. Niko nakufundisha siri. Ukiangalia hakuna bebanakiaka mterei. Kwa nini wote wakiingia wanaingia na shamsham? Ili tu watengenezee adversaire nini? Keleo humu leo takumaliza. Ndio unaona wanaingia iko nafaa hivi mpaka chi ukiona unasema hey, jamani leo. Sasa ekipe inafuata nao wananiambia unajua wenzenu waliingia na kutisha, sasa na nyinyi muingie kibabe. Nao wanaingia kihuni sana. Ili uielewe pia angalia wanafanyaka box. Akijua kesho niko na mache, ifo leo nitengenezee mwenda pigana naye picha. Aanze shindwa na hatuyaanza. Ale njoo anaenda kumedia sasa. Anapita pale ku television. Anasema kesho ndaua mtu, kesho mukie muone gisi ndaua. Sasa kama wewe ndio utapigana naye, sana tikisa lukifua hivi unasema hey. Pale pale adversaire kama na taarifa alasema bana nimegonjwa, hali ya afya yangu sio sawa, naomba ile mchezo ya kesho tubadilishe. Kekilimuua huyu alitengenezewa nini? Haleluya. Kuna maneno hutakiwi kusikia, maana itakuzuia kutangaza. Hauwezi ikala mu vikao vya bakwenu vya bakuolewaka. Banaanza ongea maneno yao, ona fulani hakuzalaka, si unakumbuka tate naye akachelewaka, waone hata fulani nakwambia nyanyuka kwenye kile kikao, hakikusaidie kitu, kinakia tu kukufurukia imani yako. Ambia jirani, toka leo kuna maneno yako sitasikia. Mwambie kabisa, toka saa hii iko maneno sitasikia tena mkinywa yako, sitakusikia sikia, maana mimi ninaamini tofauti na maneno yako. Nina imani tofauti na unachokiongea. Namna ninavyoona ni tofauti na namna unavyoona wewe. Na ikue kwako katika jina la Yesu. Nisikilize nikwambie, sio kila neno unatakiwa kupatia sikio yako, na sio kila sikio unatakiwa kupatia maneno yako. Jichunguze. Unanielewa? Sio kila neno utatega nini, na sio kila sikio utaambia nini. Unaangalia huyu mtu anafaa kunisikia, ananielewa kweli? Kaa nielewe ya nini niongee na hivi. Amui kama kuko watu mnatuletea habari tunanyamanza juu tu hatuna vya kujijustifie. Unadhani kila mwali kunyamaza makoko na rezo. Anaona hana buelewele ya kukujibia. Juu vye oli mletee ni buelewele. Sasa yeye hana ingine buelewele ya kukujibia. Njoo anakuambia sawa mimi nasikia. Sinaisha. Mnajua kama iko kila vita nyo napigwana na nguvu. Ingine naisha na kimya. Discussion ikikuwa ya wewe useme na mie niseme, ujue katikati yetu kuna mjinga umoja.
Kote kwa tunaona watu wanakosa solution, huyu kuko mjinga umoya bwana zuia. Sasa nyamanza upite njia ingine. Sema amina nikufundishe. Sema amina nikufundishe. Picha ikitaka tengenezwa inaharibisha nguvu za mtu kuendelea. Mimi naingia mu medicine. Banganga kabiko hapa mtanisamee kidogo. Sio wote lakini mtanisamee nini? Uangalie mzuri. Mtu kama anagonjwa kunyumba anakuwaka un peu bien. Lakini akifika kwa hospitali binakuwaka grave na wanamkamata. Umewahi ona ile? Yaani na unasikia dakika mbili wanakuambia ah, Pastor Mbusa analazwa hospitalini. Alafu tunasema mbona tulikuwa naye saa hii? Mbona alikuwa bien? Hivi nini kenye kinafanyaka ukifika mbele ya daktari magonjwa ichamuke? Ni picha. Sasa daktari akitaka kukutengenezea picha ya kula hela yako, sasa unakuya unasikia makesio zao zinakuwaka, ulikuya we peke. Si ni vile? Ulikia we peke, unasema mi peke. Ulikia na taksi, moto, nilikia na mugulu. Mugulu. Unajifikisha we peke hapa. Unasema ndio. Unasikia anasema njoo maana mnajiua bila kuyo. Unasema mama. Samani dadangu eh. Alafu unaona anakusogelea anafaa hivi. Unaona? Kisha huku anafaa. Wewe kwenye huko unasema ah, anaona nini daktari? Kisha anakuambia ah, fungula kwanza makwapa niangalie. Anatia mule ka thermometer. Anakuambia usijitikise. Ka thermometer ni kakitu kama 20,000 shele. Me unabana ndire ni oro njoko na hata mtu akikuza mbele wewe unaone kama aliniambia ni make unaja make bana unaenda wewe wote na akili na control. Alafu sasa ataitosha. Unaona vile sasa tupime tena, unasema Mungu wangu, si daktari aniambia asili mwana li. Sasa pale ile njo inaanza lamusha na magonjwa ya haiko, na tension inapanda, na fievre inaongezeka, kisha wewe peke njo unaanza si munitobole basi kani kunito. Wewe njo unaanza jilombea matibabu. Mnakwaka mbona nilifika hapa mbele, si munitia askani serumu, njoo nini mnanivukia? Afu ataambia mwenzake huyu mtie msali 3 pale. Kwa wewe unasikia umwe basi hatai. Na njoo kula sema mama yake na njoo mwana jani lala mbaya. Na njoo sasa dakika 5 unatupigia jamani niko kwa hospitali. Sasa sisi tunafika pale. Tunakukuta unalazwa. Tukwambia probleme gani? Ase hapa ase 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 kwa grave grave. Ase kwa grave. Unasema huyu jamaa ametengenezewa nini? Ili unielewe mzuri. Jia nini kilo ukienda pimisha sumu? Bana kwambiaka ulikula sumu ya D. Sasa direct haina trauma hii unaeneza au ya kufa. Ambia jirani usinitengenezee picha tena katika jina la Yesu. Weka mkono, sema kila picha walionitengenezea. Sema mzuri, kila picha walionitengenezea naivuta katika damu ya Yesu. Picha ya esheke, picha ya dharau, picha ya kusema siwezi olewa, ya kusema siwezi zala, ile image naivuta. Fanya hivi, vuta katika damu ya Yesu Kristo. Vuta kabisa, vuta. Sema kwa maombi, vuta, na vuta na damu ya Kristo, na vuta na damu ya Kristo, na vuta na damu ya Yesu. Katika ipigwe makofi ya heshima. Sio maana ukitarajia kuona muujiza, wewe unaanza sasa kiri tofauti na maneno ulio, kwa sababu kukiri ni kutengeneza picha ingine.
Wakati daktari anakuambia huwezi zala, anambia mimi njo Mama Jean. Kukiri yako inatengeneza picha. Ndio maana jana nilikwambia kamata pei. Niko naanza tengeneza picha ya mpya kwenye maisha yako. Ndio maana nakwambia utaishia hapa, unaenda sehemu nyingine. Hii picha uondoke nao katika jina la Yesu Kristo. Na kufanyisha kila kiwezekanacho ili kwamba ujue wewe Mungu anakujua wewe ni wa thamani sana. Wewe sio mtu wa ovyo. Kuna thamani ya mbingu inaweka kwenye kichwa chako. Ndio maana kuna semina hazitakiwi kusikika kwenye masikio ya washirika. Kuko mikutano upaswe enda amo. Oh, kuko mhubiri alikuya iko natupatia shuhuda yake gisi ya bulozi. Tuife nini? Shuhuda ya bulozi tuibebe wapi? Iko njoo anatutengenezea picha ya nini? Onda fundisha aina ya mapepo. Kuko pepo za masanganjia, kuko pepo za mwese, pepo zisijui za kuyalala. Sasa siku yoyote kikwatu kumasanga njia. Kama utoka kipita bali sema kuna kwaka ya murompwe ishindwe. Bali haribisha imani yako. Ukienda mtoilette kapanya tu kanapita hata uyamaliza wasema hey, bali sema kuna kwa ya mwesene na kamata namba. Mie sikia kufundisha mapepo maana haikusaidie kitu. Na kufundisha Kristo uwe na imani nguvu sana, uone kitu ambacho atakifanya. Mimi nahubiri baraka maana lazima nibarikiwe. Nimeamini Yesu ili nisijute. Maisha yangu iwe sawa, niwe comfortable, niwe standing vizuri, mwataniona aseme kwa Yesu kuna raha. Ndio maana zile maimani za hatutapata kitu zishindwe kwa jina la Yesu. Kama kuna gari uitembelee kabla hujakufa. Kama kuna nyumba nzuri uilale ama kabla hujakufa. Kama kuna chakula kizuri ukipate kabla hujakufa. Kama kuna afya nzuri uipokee. Hakuna hata mtu mwalisha recevoir hivi vitu hapa. Kamata katika jina la Yesu. Niko na kia tengeneza picha mpya ndani ya maisha yako. Kwa nini uogope wachawi? Sikuko mtu yake abia endekaka hapa juu ya picha balimwambia yako village yabo kama balikufungaka na bulozi. Sasa ile picha njoo ngaliki na nasema na bulozi yenyewe. Nyibe wazazi watanielewa. Kuko mtoto ukijua huyu mtoto anaogopaka kilulu, mkitaka tu anyamaze mnasema ah! Ambia utanao ndanao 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 ndanao, kwa sababu kenye mlimletea haiko hata kilulu, lakini mnamtengenezea tu nini? Nani mwanasikia ninachokifundisha sikia? Sasa kwa nini unaitika kila picha ikuanvaie? Unayoyaishi leo sio ya maisha yako ya kweli. Kuko wengine ni mapito tu. Uko nalala mkale kanyumba kama tope. Kwanza leo kakafika mkaambia wewe haiko wewe ndio nyumba yangu. Hii inapita tu, sinitengenezee picha nikaanza jua akanjoka kanyumba kakananifaa. Nakwambia tena kale kanyumba kakufai, kale kanyumba kakustahili, ile maisha sio ya kwako, ile hali sio ya kwako, zile dharau sio za kwako. Na kama kuna mtu mwasema naiamini na mimi naipokea katika, naona hauko hapa, mimi naachia pale. Picha yenye iko isikudanganye. Siku moja niligonjwa, afu watu wakalia sana kuugua kwao. Nikaingia Facebook nikapost nikasema mwili wa Byenda unagonjwa, ila Byenda mwili wangu ndio unafanya nini? Lakini mie dawa ya yale yote ni kuanza tukiri. Wanakwambia utakufa, unasema nitaishi. Wanakwambia wewe unagonjwa, unakiri uponyaji. Wanakwambia wewe ni tasa, unataja mpaka na jina la mtoto wako. Kukiri ni kuanza tangulia kitu kiakiatokea. Nakumbuka kabla sijashika simu, najua sasa telefone zilitokaka. Kila mtu alikuwa anaruhusiwa kuwa na telefone.
Ah, uko na telefoni? Ah, basi wewe uko mtu wa ajabu sana. Na kulikuwa baba fulani hivi makartier ndio walikuwa stahili kuwa na telefoni. Sasa mkimjua mzee fulani ndio anakuwa na telefoni. Yaani kartier yote mnakuwa mnakusanyika kwake jioni. Ah, tucheze je? Washa tuone. Alafu anakaa kwa ponda ponda sema sasa anayua iko ayua buto inafuata wapi? Après hii anaifa ponde. Tunajua ah, huyu jamani wa akili sana. Kumbe ni kikitu tu mwa hivi kawaida. Lakini kinatutengenezea picha. Sasa juu wale wazee waonekane wenye heshima fulani, balikuwa anaziweka hapa. Afu anasobeka saa moxi. Ndio anaanza pita sasa na lufila yake. Na sote kwa 5 ile. Yaani ukiona mzee anasema ah, huyu jamaa tajiri sana. Kumbe kakitu mwa ovyo sendo Ericsson ulikuwa mwa hivi Motorola vitu mwa chini chini sana. Sasa nikaanza sema jamani lazima nishike telefone. Nikaanza kiri. Amen. Kitu kilifata nikaenda kauza sim card na siapata telefone. Ile njo imani. Nataka mtu mwenye ataanza laga famie na pea yatoka. Nataka mtu mwenye ataanza tabiri mkartie kwenda kwake na hajaenda. Nataka mtu ataanza kiri pei yake na haingia hata mu restauration. Nataka mtu ataanza kiri afya yake japo angaliki na kire ya makomprime kwake kwa nyumba. Nataka mtu ataanza panga jina la mtoto wake japo hana hata mchumba. Sema inawezekana. Haleluya. Narcisse, kukiri hata kama kitu akiyatokea kwa mwili, amini kama mulimwengu wa roho kimeanza shughulikiwa. Nasema hata kama akitokea mulimwengu ya mwili, jua mulimwengu ya kiroho kimeanza kushughulikiwa. Kuna mtu hapa hauyapata fiancé, me ukimkiri tu mulimwengu wa roho wameanza kushughulikia ile dossier. Dossier ya mtoto wako imeanza kushughulikiwa. Dossier ya kazi yako imeanza kushughulikiwa. Dossier ya form C imeanza kushughulikiwa. Majeshi ya malaika wanashughulikia wakisikia. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Manake hakuna kinaweza fanyika mulimwengu wa kiroho kama hawasikii. Ndio maana unapokiri unafanya mbingu wasikie unachokiongea ili wakishughulikie. Tena mimi nakiri nitakuja kuwa msaada wa nchi yangu ya Kongo. Asubuhi na mchana lazima nikiri. Ona. Hata nasema nakiri sai baraka yangu, lakini mwezi ulikiri unaona haitokei, kiri tena. Mbona muko hapa leo? Kukiri ni zoezi yenye haitaishaka mpaka uone matunda. Nani ananisikia anachokiongea? Mpaka uone nini? Nasema mpaka uone nini? Kule nasema mpaka uone nini? Ndakufundisha kitu. Yesu anaona mti kwa mbali. Kamata hii mafundisho hapa pastor. Itakusaidia. Sema itanisaidia. Yesu anaona mti kwa mbali. Akategemea kupata nini? Maandiko yanasema akasogea pale. Kumbe mti hauna matunda. Sasa jiulize, Yesu naye alikosa wa kumfunulia kama ile mti haina kitu? Manake ulimwengu wa roho haikuambie vyote mpaka ufike ujione. Kama Yesu tu haone kwa mbali, inakuwaje ulisema nilitarajia kulunga sikulunga tena? Ile sikukatishe tamaa.
Ni kitu kilikuwa mbali, usingeliweza kukiona. Nani ananisikia pale? Lakini Yesu sali ikosa kwa matunda. Maandiko yanasema akasema na hii mti ilaaniwe, ikauke, mtu asipate tena kitu hapa. Tunaenda muprose. Ile muti inaenda fungula prose. Ikasema muniitie Yesu. Bakaita Yesu. Wakasema mimi namushtaki huyu jamaa. Bakaambia mtu namshtaki ukosa gani? Kwa nini amenikausha? Kwa nini amenikiria ile neno? Yesu anamwambia kwa nini umemkiria? Amekosea. Yesu akasema alikosea. Mtu akasema kosa yangu iko wapi? Yesu akamwambia kosa yako haukuwa na matunda. Mtu kasema, na nikapatia mti rezo. Mtu kasema uende mu Genèse chapitre 2. Ulisema na mti utoe matunda kwa wakati wake. Na Biblia nasema bie haikukuwaka wakati ya ile mti. Sasa unanikaushia nini? Na haiko wakati yangu. Yesu anasema kama ulijua haiko wakati yako, ulipambia nini? Ulifahamu baya kupamba na haiko wakati yako. Ndio maana nyenyekea tu, wakati ya kuinuka utainuka. Jishushe tu, wakati ya kuinuka utainuka. Usijiinue na wakati, jishushe tu ili kwamba usipambe na hauna nini. Ile miti lazima ikauke. Ile miti ni mfano ya watumishi ya Mungu benye wanajipamba majina ya bishope, arkibishope, kiboko cha bachawi, sijui operateur de miracle, japo tukisogelea hatuone hata tunda ya muujiza, hatuone hata tunda ya miracle. Asa miti kama ile ikauke na ilaaniwe ili kwamba isiendelee kudanganya wengine. Na kausha kila kanisa ya bongo mwina kivale, kila utumishi ya bongo ya kukula mapesa bure, kukula kula masadaka bure, na japo hakuna retour, ikauke katika. Pokea hii neema ili kwamba neema ya Bwana iyote. Kuko sabi ya bie binaweza kosa fasi juu bafonjo ba mingi. Ba vrai banaweza kosa fasi juu bafo banatawala. Asa lazima bakauke. Sema kauka. Niendelee pale. Sasa alimaliza ambia muti kauka. Soma maandiko, muti haikukaukaka. Kasome Biblia. Haikukaukaka. Maandiko yanasema bakaenda Jerusalem. Bakarudia. Njoo Petro akamwambia Rabi, tazama ule mtu uliyemlaani jana, leo amekauka. Sasa kausha. Kausha, nikufundishe kitu. Alimlaani, amekauka. Wewe Mungu unasema tu mpaka nione, kasione ndaache. Unaweza kuwa tutakiri leo, kumbe tutaona mwaka kesho. Sababu binaanza shughulikiwa mlimwengu wa kiroho. Mungu hawezi kuletea miujiza ya hivi. Sikia, Mungu hakuwake wa tik-tak, hapana. Mungu ni wa processes. Ndio maana alianza tengeneza Eva akalalisha Adamu. Kwa sababu Adamu angelikuwa macho aone gisi biko atengeneza Eva, angelimulomba na hayakauka. Angelisema nipatie tu vile hata uyatia macho. Eske ushakuwa na programu ya kuvala nguo na ingali kwa tayari? Unaona kishuendeka baba kwambia atie tireta senda itilisha hapa yulu mipe. Donc unageukana wewe tayari juu ya kupenda kitu.
Ndio maana naambia jirani, sinzia, Eva akauke. Akishakauka utalamuka na utapata kinakomala. Haleluya, haleluya. Ndio maana hata kama mambo hayatokea tutakiri tu. Hata ya kuita kwa telefone tutakiri tu. Hata peia itoke tutakiri tu. Hata ile miome ngali mtumbu tutakiri tu. Hata fiancé atoke sema tutakiri tu. Na leo tutakiri katika jina la Yesu. Nasema leo tutakiri katika. Sasa iko hivi. Ayaya. Ukiangalia Yesu alimalizaka kiri me akabakia mu maombi. Ndio kusema nini? Mkiangalia maandiko yanasema mudumu katika kusali na kuomba. Sasa eske kusali haiko njo kuomba? Juu tuambie mudumu katika kusali na maana unaweza omba me hausali. Na unaweza sali. Si uko na yua mavitu hapo. Sasa kusali ni nini, Pastor Mbusa? Kusali njo ile ya Bakatoliki. Sala ni repetition. Kuomba njo ile afungua kinywa nami nitakijaza. Haleluya. Sasa Mungu anatuambia tubaki katika sala na maombi. Maana tukifanya maombi hapa tunaomba, meke tutabakia amo ni kusali, repetition. Maana kama tukama Mungu nipatie pei katika jina la Yesu, tunamaliza maombi, lakini kote kotaenda unabakia na irepete, unapanda moto unasema pei baba. Uko na fula pei Canada itoki. Uko na repase Canada baba. Unabakia musal, unalala kuore, haleluya, Canada inakuya katika jina la Yesu. Unaenda mudusha unasema baba Canada. Unabakia na itaja na itaja mpaka muujiza ikamilike. Manake Yesu sasa alisema mti kauka, akaona haikauke, akaacha declaration, akabakia kauka mti. Nishakwambia ukauke, nishakwambia ukauke, nishakwambia ukauke, nishakwambia ukauke. Bebiko wanaangalia sema mbona haikauki? Alitabiriaka nini? Alitoa jia nini? Aliombaka jani? Kumbi zoezi la kukiri ni zoezi. Piga makofi. Sema amen. Yesu anaendelea kukiri, anaendelea kukiri, anaendelea kukiri. Kesho njoo vinatokea, Petro anamwambia Rabi, tazama ule mti uliyemlaani juzi pale, leo na wewe soko na kiri kiri yaga. Sikia niongee kitu hapa. Kumbe Yesu alikuwaka na kiri, Petro alikuwa anasikia. Ambia jirani wangu utakuwa temwe juu uko nasikia vile niko naomba. Niko nalomba Mungu anipatie Canada na mimi nakwambililia usikie. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Hakuna mtu ananielewa hapa. Kumbe kukiri ni kusema hadharani, ili siku itatokea basemake tulisikiaka. Mimi nataka mtu mwenye leo atapublia na ku Facebook aambie watu mimi ni wa juu sana, sitakufiaka hapa. Saa ya kutangaza, tangaza sana mpaka watu wafanye nini? Soko naomba ndoa, omba sana tu saa itatimilika baseme tulisikia. Sema natangaza mafanikio yangu katika tangaza kwa sauti. Tena mapepo isikie kama sisi ni wabarikiwa. Dunia ijue kama sisi ni waenda mbingu. Mapepo ijue kama sisi ni kizazi cha Waebrania. Lazima wachawi wajue kama sisi tuko untouchable, tuko intouchable. Lazima wafanye nini?
Vitu vikikiaka tokea na ukuvisemaka, ukikisema vitatokea, batakwambia hauko nabii. Sasa kabla havijatokea, anza kiri. Hata havitokee, kiri tena. Unaomba leo vifanyike, omba tena. Unafunga leo vitokee, funga tena. Unakesha leo vifanyike, kesha. Nilikwambia nini? Yesu akagusa mgonjwa mmoja Bartimayo. Bartimayo akaona. Akagusa mwingine limoya, hakuona. Akamgusa mara pili, chi akaona. Maana kwa vingine vya viezi endeka kulimoya, na ukigusa ya pili inaendeka. Lakini ikiishia kumbili, Yesu haezi fufuka. Mpaka siku ya tatu njo kaburi itafanyaka nini? Lakini ile kikia kwa Lazaro hata fufuka kutatu, ifike ine njo Lazaro afanye nini?